Mawazo yako ni mazito mno. Kwamba waovu waweza kustawi kama nyasi, watenda maovu waweza kupata fanaka. Maana tazama, Ee Mungu, adui zako hakika wataangamia, wote watendao maovu watatawanyika. Kwa macho nimeona adui zangu wameshindwa, nimesikia kilio chao watendao maovu. Kama mti uliopandwa katika nyumba ya Mungu, wanastawi katika nyua za Mungu wetu. Na kwamba hana uovu wowote kwake yeye aliye ngome yangu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Ni vema kuliimbia jina lako, Ee uliye juu, na kutangaza fadhili zako asubuhi.
Nitawapeni moyo mpya,
Na kuwatia roho mpya.
Nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote,
Na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Nitawapeni moyo mpya na kuwatia roho mpya.
Sifa ya watoto. Ee Mwenyezi Bwana wetu, jina lako latukuka kote duniani.
Utukufu wako wafika hata mbinguni.
Kwa silaha na mlima ya watoto wadogo na wachanga, wewe imara mbele ya wokovu wako. Wawakomesha maadui na waasi.
Nikiangalia anga, kazi ya vidole vyako mwenyewe.
Kondoo,
Ng'ombe na wanyama wa porini, ndege, samaki na viumbe vyote vya baharini.
Jina lako latukuka duniani kote.
Mhubiri neno wako ambaye ni nuru na kunufaika pamoja maishani.
Jitihada zetu za kutafuta utawala wako zishindwe kwa sababu ya ubinafsi na uoga. Roho Mtakatifu auishe ulimwengu ili familia zetu zionyeshe kuwa kweli dunia imekombolewa.
Kufuatana na mafundisho ya Bwana wetu, kwa imani na matumaini tunasali: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako.
Fransisko Saveri Mtakatifu, utuombee. Mashahidi wa Uganda watakatifu, utuombee. Teresia Mtakatifu wa Mtoto Yesu, utuombee. Asante Mungu kwa siku uliyotujalia. Ee Yesu, kwa moyo safi wa Bikira Maria, ninakutolea katika sadaka takatifu za misa zinazotolewa ulimwenguni kote, nafsi yangu, sala, mawazo, maneno na matendo yangu mema, kazi, furaha, mateso na shida zangu za leo, kwa nia zote za moyo wako mtakatifu na hasa kwa ajili ya wokovu wa dunia, kwa nia za Baba Mtakatifu na Maaskofu Tanzania, za mwezi huu na mahitaji yote ya Kanisa, na pia kwa ustawi wa Kanisa la Tanzania, Afrika na dunia nzima. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
Ni Jumamosi, tunaadhimisha misa takatifu kwa heshima ya Mama Bikira Maria. Tumwombe Bikira Maria atuombee sote tuwe na udumifu katika kusali, katika kumtegemea Mungu kwa maisha yetu yote. Tuungane na waamini wenzetu katika nia zifuatazo. Muumini mmoja anamwombea Sister Rosie, Mungu amjalie nguvu ya uponyaji katika maradhi yanayomsumbua aweze kupata uponyaji. Pia anamwombea mjukuu wake ambaye yuko masomoni, Mungu amjalie aweze kutimiza katika masomo yake, afikie wito anaotamani. Pia anawaombea marehemu Padri Vitus Kasunga, Katekista Isaac Simboe, Nathanaeli Msigwa. Mungu awajalie pumziko la milele mbinguni. Pia Mungu aendelee kumjalia nguvu katika miguu yake, aendelee kumtumikia. Kuwaombea marehemu Baba Petro Mwembezi, Mama Veronica Mwezi Mpya na Levana Mwembezi na marehemu wote wapate pumziko la milele mbinguni kwa maombezi ya Bikira Maria msaada wa daima. Imeombwa na familia. Tuungane na Mkristo mmoja anayemwombea marehemu mume wake Rafaeli Maenge apate pumziko la milele mbinguni. Marehemu hawa tunaowaombea na ndugu zetu tuliowafahamu walioko toharani, raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Wafuasi walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na Maria mama yake Yesu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu Baba wa rehema nyingi, mwanao pekee alipotundikwa msalabani, ulimweka Bikira Maria mamaye awe mama yetu pia. Tunakuomba utujalie ili kanisa lako kwa kutegemezwa na upendo wake na kustawi siku kwa siku lifurahie utakatifu wa wanawe na kuzivuta familia zote za mataifa zije kukumbatiwa naye, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika waraka wa tatu wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 5 aya 5 mpaka aya 8. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu watendayo hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka, wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watenda kazi pamoja na kweli. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Heri mtu yule amchaye Bwana. Heri mtu yule amchaye Bwana. Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Kiitikio: heri. Heri mtu yule amchaye Bwana. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nuru huwazukia wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Kiitikio: heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki, kwa maana hataondoshwa kamwe. Mwenye haki atakumbukwa milele. Kiitikio: heri mtu yule amchaye Bwana. Shangilio. Roho yangu inamngoja Bwana, na neno lake nimelitumainia.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, Hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Neno la Bwana.
Tusimame imara katika imani. Ndugu zangu, katika maadhimisho ya misa huwa kuna maneno fulani katika sala mojawapo ni mazuri sana. Maneno yanasema, tusifadhaishwe na jambo lolote tunapongojea kwa matumaini ujio wa Bwana wetu. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo katika habari njema ya leo anatoa mfano, anawakumbusha wanafunzi kusali daima, kuomba. Ni kweli vikwazo viko vingi katika kusali, katika kumwomba Mungu. Moja ya kikwazo, pengine wakati mwingine tunaona kama vile sala zetu hazijibiwi, pengine maombi yetu hayatimii kwa haraka. Tusikate tamaa, tusifadhaishwe na jambo hilo lote lile, tuendelee kumtumainia Mungu. Na katika mfano huu tunapewa uhakika kwamba maombi yetu yatajibiwa kwa wakati wake, wala hakuna mtu ambaye asikilizwi na Mungu anayedumu katika kumwomba Mungu. Mfano wa huyu mama mjane maskini ambaye hachoki kudai haki yake kwa wakili dhalimu. Japokuwa alikuwa mnyonge, alikuwa maskini, lakini baadaye ombi lake lilitekelezwa kwa sababu alidumu katika kudai haki yake. Lakini huyu mama mjane maskini anamdai haki yule wakili dhalimu. Sisi tunaomba na kudai haki kwa Mungu wetu ambaye ni mwema. Sasa kama wakili dhalimu aliweza kutenda haki, je, huyu mwema? Maombi yetu yatasikilizwa na kutekelezwa. Lakini pia huyu mama mjane alikuwa amepangiwa ratiba ya kwenda kwa huyu wakili dhalimu kudai haki yake, uje siku fulani, kama vile mahakamani wanavyofanya. Lakini sisi bahati yetu tuko huru muda wote kuomba, tuko huru muda wote kusali. Tusichoke kusali. Lakini pia huyu mwanamke mjane alidai haki yake mwenyewe. Alikuwa hana mtu wa kumsaidia kusali, wa kumsaidia kuomba. Lakini sisi Wakristu tena Wakatoliki tuna bahati ya pekee. Hatuko peke yetu. Tunampitia Mama Bikira Maria, tunawapitia watakatifu, lakini yote tunayoyaomba tunaye mtetezi ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristu. Ndio maana sala zetu zote tunaomba kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Ni bahati iliyoje! Tusichoke kuomba, tusichoke kusali, hata kwa kutumia hawa wanaotuunganisha na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tudumu katika imani, tumwamini Mungu. Sehemu ya mwisho ya Injili inauliza swali, je, mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataikuta imani? Tujitahidi kudumu ili wakati ule atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristu katika ujio wake akute tuna imani, akute tunaendelea kusali, akute tuna matumaini kwa Mungu. Tumwombe Bikira Maria ambaye leo tunasali pamoja naye atuombee tudumu katika imani. Tusimame imara.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, uvipokee vipaji vyetu tunavyokutolea na uvigeuze kuwa fumbo la wokovu kwa nguvu ya dhabihu hii. Tuwake moto wa mapendo ya Bikira Maria mama wa Kanisa, na tustahili kushiriki pamoja naye zaidi na zaidi katika kazi ya ukombozi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutukuza kwa shangwe ipasayo katika adhimisho kwa heshima ya Bikira Maria. Yeye alimpokea neno wako kwa moyo usio na doa, akastahili kumchukua mimba akiwa bikira, na kwa kumzaa Muumba alililea kanisa katika mwanzo wake. Penye msalaba alipokea agano la upendo wa Mungu na akawapokea watu wote waliojaliwa uzima wa mbinguni kwa kifo chake Kristo kuwa wanawe. Wakati mitume walipokuwa wakimngoja Roho uliyewaahidia, aliunganisha sala zake na sala zao, akawa mfano wa kanisa linalosali. Baada ya kupalizwa kwenye utukufu wa mbinguni, anaendelea kulisindikiza kanisa lako lililo bado safarini, kama mama anavyompenda mwanaye. Kwa wema wake analilinda kanisa katika safari ya kwenda nyumbani mpaka siku ile tukufu ya Bwana itakapotimia. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, tuokoe. Wewe uliyetukomboa kwa msalaba na ufufuko. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damian Kiaruzi na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sala Mtakatifu Inyasi.
Yesu alipokuwa ametundikwa msalabani, alimwambia mwanafunzi aliyempenda, tazama mama yako. Tuombe. E Bwana, tumepokea amana ya wokovu na uzima. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili kwa msaada wa Maria Bikira na Mama, kanisa lako liyafundishe mataifa yote kwa mbiu ya Injili, na lienee duniani kote kwa kumiminiwa Roho wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kutumia utendaji wa binadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Dunia na wote wakaao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadre wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali ili ya ujenzi wa nyumba ya mapadre. Endelea kudumisha umoja kati yetu, upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Tusaidie ili tuweze kuisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote mtakalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako tunakuomba kwa unyenyekevu utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amin. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Yesu wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi Wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amin. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha. Sasa mnatumwa kuishi Injili.